Nimeona vema niweke vizuri hii utata kidogo, si mkubwa kivile, kwa sababu ni watu tu fulani wa kukurupuka ndio ambao wamepata ukakasi hapa kwenye hiki kilichoonekana kwamba Mbarikiwa unasema maombi ni option ya mwisho. Hapana, maombi ni option ya kwanza. Nataka nikujulishe maombi ni option ya kwanza wakati gani, maombi ni option ya mwisho wakati gani. Hiki kimetokana na clip ambayo nilikuwa nimemweka vizuri Makonda pale aliposema kwamba Yakobo, Petro alipokamatwa baada ya Yakobo kuuawa, kanisa liliomba, kanisa alikutoa tamko, kanisa alikutoa waraka.
Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
Pale nikawa nimemweka vizuri Makonda kwamba maombi ni option ya mwisho ikiwa wewe utakuwa umetimiza wajibu wa ulichotakiwa kufanya. Nikasema ni wenda wazimu, na narudia tena mpaka hapa, ni wenda wazimu kumwombea mtu wakati unaona anachinjwa hapa, anaumizwa hapa, anaporwa hapa, anaibiwa hapa, wewe unapiga magoti pale na kuanza kusema Mungu muokoe yule, Mungu msaidie yule. Huo ni upumbavu, ni utaira, ni wenda wazimu. Mtu anapoteswa, anapoonewa, anapouawa, anapoumizwa, mhubiri, mtu wa Mungu, unatakiwa kupaza sauti, kupiga kelele kwamba hapana, acha, acha kuua, acha kuonea watu, acha kupora watu, acha kuumiza watu, acha. Mhubiri, ndicho kilichoandikwa katika Isaya 58 mstari wa kwanza. Piga kelele, usiache, waambie watu makosa yao na Yakobo dhambi yake. Ndicho kilichofanyika kwa wahubiri wote wote, kwamba Yohana alipoona Herode amechukua mke wa mdogo wake Filipo, hakupiga magoti akaomba, alimwambia si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Elia alipoona Ahabu amemuua Naboth, hakupiga magoti akaomba, alienda akamwambia ya kwamba umefanya vibaya na ulichokifanya kitakutokea. Yesu alipoona Mafarisayo wanakula nyumba za wajane na kwa unafiki wanaombea maombi marefu, hakuwapigia magoti akawaombea. Alipoona mwanamke mjane ametoa senti 2, wengine wametoa vya ziada, hakupiga magoti akawaombea, aliwaambia. Alipoona Msamaria mwema amemkuta mtu kapigwa na jambazi, kuhani amepita pembeni, anaenda kumwombea kanisani. Mlawi amepita pembeni, anaenda kumwombea kanisani. Msamaria mwema akasimamisha punda wake, akasimamisha gari yake, akamchukua yule mtu akamhudumia, akampeleka guest au nyumba ya wageni, akamhudumia, akasema na kama kuna kitakachotakiwa baada ya hapo nitakuja kulipa. Yesu alisema huyu aliyemsaidia huyu ambaye hajaenda kumwombea huyu ndiye aliyefanya vizuri. Na kabla sijaweka vizuri, maombi ni option ya mwisho au maombi ni option ya kwanza? Nielewe vizuri hapa. Maombi ni option ya kwanza unapoomba nguvu, maarifa, ufahamu wa kwenda kufanya ulilotakiwa kufanya. Na maombi ni option ya mwisho ikiwa umefanya ulilotakiwa kulifanya na halijatokeza matokeo uliyotarajia, au hatari inazidi kuongezeka kwako au kwa jamii uliyokuwa unataka kuikomboa. Unielewe vizuri hapa, najua hapa pana utata mkubwa. Hebu nikusomee mashauri ya Mungu mwenyewe alipotaka watu waombe kwa njia gani kabla ya kuomba kwa aina nyingine yoyote, na ndipo utafahamu watu wenye akili timamu humwomba Mungu kwa kufanya jambo. Yaani dua zao, maombi yao namba moja ni usahihi wa anachokifanya, wajibu atakavyotimiza wajibu aliotakiwa. Sasa nikusomea aina ya maombi ambayo walokole hujua ndio kuomba, na nikusomee maombi ambayo Biblia na Mungu alitaka watu kwanza ndo waombe hayo. Katika Isaya 58 Mstari wa 3, nianzie mstari wa 3 na kuendelea. Inasema hivi: husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana, kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Umesikia hapo? Ni mtu kujitabisha nafsi yake? Ni mtu kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia, nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana ukifanya hayo? Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Ona, kufunga na maombi ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu mcha Mungu tulitakiwa tuwe tunafunga, tuwe tunaomba. Maombi ya kwanza kabisa ni haya. Maombi ya kwanza kabisa ni haya. Mstari wa 6 sasa hapa. Je, somo niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Kufungua hapa mnakimbilia fungua vifungo vya uovu katika ulimwengu wa roho. Pumbavu, una akili taira wezezeta. Sikia yanayofuata hapa chini uelewe kufungua vifungo vya uovu kwa namna gani. Kufungua vifungo vya uovu, kuzuia, kudhibiti, kuwakemea waovu physically. Nitakujulisha maelezo mengine huku mbele. Sasa sikia haya mengine hapa mbele. Haya, hilo la kufungua vifungo vya waovu tufanye, we umeshinda taira we. Tunapigana katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hujua hata falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho ni upi? Falme na mamlaka ni falme hizi hizi, mamlaka, wenye mamlaka hawa hawa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa juu wa akili ambazo zina matokeo yake yanaonekana kwenye macho haya. Mungu ni roho, Mungu ni akili. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa mtu kufikiri, mtu kunena, mtu kutenda vitu ambavyo matokeo yake na tija yake inaonekana kwenye maisha haya. Ulimwengu wa roho sio lisuruali lipana, likoti lipana na lishati limechanika humu na tai na litai na likiatu limebendi kwa pembeni hivi. Napigana vita katika ulimwengu wa roho. Taira wewe, kasoro makopo, kichatu wewe. Ulimwengu wa roho ni level ya juu ya ufahamu na akili inayoleta tija katika tija na ufumbuzi katika jamii. Yesu, Biblia inasema hakutenda kamwe kama atendavyo mtu huyu. Watu walimsema hivyo. Yesu ndo hakuwa rohoni alipokuwa anafanya vitu ambavyo watu wote wanaona vilivyo vizuri, vilivyo na utaratibu mzuri, vilivyo na matokeo mazuri. Huko ndio sio rohoni, ila wewe rohoni kwako ni kule kusikoonekana. Vile tu unavifanya katika ulimwengu usioonekana, tunakuona tu huku, sisi tunakuona tayari. Amnijui mtu wa rohoni atambuliwe na watu, ila yeye huyatambua yote. Pumbavu wewe. Yesu hakuwa wa rohoni walipomtambua watu wote kwamba anafanya afanyavyo hajawahi fanya mtu kama yeye, anenavyo hajawahi kunena mtu kama yeye. Wewe ndio wa rohoni na uchafu huo aliogi, lina nguo ya ndani fulani chafu hivi imetoboka, misoksi imetoboka, linanuka, katili tu fulani lenye roho mbaya, lioga, linafiki. Sikia haya, hilo umeshinda wewe. Kufungua vifungo vya uovu ni kufungua katika roho, wala sio kumkataza. Nenda nchi za wazungu kule, sema mimi nimepitiwa na shetani, naendesha gari penye 50 naendesha 100. Utaona kama watakufungua vifungo vya uovu kwa kukuombea katika ulimwengu wa roho. Wanakutandika fimbo. Ndio maana nishasema wazungu shetani ni mistakes, makosa. Sisi shetani ni hewa. Angalia ni wepi wanaoenda kwa utaratibu na kwa kufuata sheria kati ya wazungu na sisi ambao tunamtoa shetani. Mtu anazini, mtu anaiba, sisi tunamwombea. Mtu anaua, tunamwombea. Wazungu, mtu akikosea wanamwadhibu mtu umbile, mwili ule ule ndo wanaoadhibu pale, ndo anakuwa ameiponya roho. Wanaadhibu mwili kuiokoa roho, na Biblia na Paulo amesema hivi. Sisi kwa unafiki na uoga na roho mbaya na ukatili na ubinafsi, na kwa sababu hayajatukuta, unahisi kila anayeumia mahali apigani katika ulimwengu wa roho. Sikukuaga, yatakukuta. Utaona kama ulimwengu wa roho utatatua chochote.
Somea hapa. Maombi nitakayo mimi, mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu. Umeona maombi hapa? Umeona maombi? Maombi na kufunga unakotakiwa kufunga ni kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Muonapo mtu aliye uchi ama anayeonewa ama anayeteswa, umvike, umsaidie, umsaidie, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, usiende kumwombea katika ulimwengu wa roho. Msaidie, muhurumie, muonyeshe upendo kwa matendo, mtetee. Kina Mwanguku, kina Mwangate, haya ndio maombi. Kwa hiyo tukisema option ya kwanza ni wajibu, maombi kwa njia wajibu. Hata ukiomba yale unayopiga magoti yale, unamwomba Mungu akusaidie wewe kwenda kufanya vizuri, kuwaokoa, kuwatetea, kuwapigia kelele wanaoonewa, wanaoteswa, wanaoumizwa. Baada ya wewe kufanya ulichotakiwa kufanya, yameshindikana, hatari inazidi kuwa kubwa, hakuna kinachofanyika, ndipo unaanza sasa kumwomba Mungu kwa mimi Mungu nimefika mwisho, sasa fanya wewe. Sio vinywa tunavyo pa kupiga kelele, kulia, kukemea. Hatujapiga kelele, hatujakemea. Tuanze kumwomba Mungu. Ni utaira, hakuna Mungu anaweza kufanya hicho. Nikujulishe kwamba watu majiniasi duniani waliofanikiwa sana, ambao wewe ukipata sehemu ya wanavyovifanya unaita Mungu amefanya, sio watu wanaoombaomba kama tunavyoomba. Nataka ujue mipaka ya maombi na maombi yalivyotuacha tuwe wehu, tuwe makatili, tuwe na roho mbaya. Yaani tunamwacha mwenzetu anaumia, mwenzetu anaonewa, mwenzetu anaporwa, mwenzetu anateswa. Sisi tumo makanisani, vita vyetu ni vya rohoni, tunapigana katika roho. Mungu muokoe yule. Atamuokoa saa ngapi wakati ameshachinjwa pale? Pale ulipokuwa unamuona anachinjwa, anauawa, ulitakiwa uende kumshika yule mtu mwingine anayemchinja. Ndio maana imeandikwa mchungaji mwema au ucha Mungu, kwa kuwa Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, sisi pia imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Kumwokoa mtu anayeonewa, anayedhulumiwa, anayeporwa kwa macho haya na mikono hii ni kununua kesi kutaka yule anayemfanyia yule mtu lile jambo baya kufanyie wewe. Na ndio kitu ambacho kiimani kilitakiwa tufanye hicho. Sio umwache mtu anaonewa hapa, anaporwa hapa, anatekwa hapa, anauawa hapa, wewe unapiga magoti kule. Ni wende wazimu, ni upumbavu, ni utaira, ni uchizi ambao wazungu walipandikiza ili kutufanya tunaoitwa walokole kuwa mikatili yenye roho mbaya, mioga, minafiki, na tukidhani kwamba huko ndio kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Mifano yote hiyo niliyokuwekea, hao hawakuona ulimwengu wa roho unaojua wewe, walioenda kuwaokoa na kuwatetea watu physically hawakuona ulimwengu wa roho. Nathan anaenda kumtetea Uria ingawa ameuawa, na anasema kwamba Daudi, umemuua Uria na umechukua mke wake. Haya uliyofanya kwa siri, mimi Mungu amenituma nikwambie, atafanya peupe mbele ya macho haya. Hawa hawakuwa wa rohoni, hawakujua kupiga vita katika ulimwengu wa roho. Walipoenda kuambia waliokosea, walioharibu, walioonea watu, wanaodhulumu watu kwamba acha ubaya huu, acha dhambi hii. Daniel anakwenda kumwambia Nebukadreza, Nebukadreza, acha maovu yako, pengine Mungu atagairi mpango mbaya utakao kujia mbele yako. Yaani wahubiri waliosema makosa ya watu hawakuvijua vita katika ulimwengu wa roho, hawakulijua andiko la Warumi la Waefeso 6, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hata hujui falme na mamlaka nini, ulimwengu wa roho nini. Falme na mamlaka sio za gizani, hewani hapo juu.
Falme na mamlaka ni falme hizi hizi unazoziona, wafalme hawa hawa na wenye mamlaka hawa hawa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa juu wa fikra, ulimwengu wa juu wa ufahamu. Mungu ni roho, Mungu ni akili, Mungu ni ufahamu wa juu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili za juu, sio ulimwengu wa utaira na uzezeta. Mnavaa tu mikoti mipana mipana na misuruali mipana na litai likoti lishati limechanika humu kwenye kora. Napigana kwenye ulimwengu wa roho. Taira wewe, mwenda wazimu wewe. Waliwadanganya wazungu, bado mmeshikilia hayo, mmebaki mikatili. Ndugu zenu wanachinjwa, wanauawa, wanateswa, wanaonewa. Mnasema mmejifungia mahali, na hata mlimojifungia mmejaa migogoro na kuviziana na kutakiana mabaya, kwa sababu shetani usipomkabili nje anakufuata ndani. Sio kana kwamba nyie ambao hamkemei mabaya, maovu, mauaji, utekaji ulioko nje, sio kwamba mmesetwa na vindoa vyenu, sio kwamba mmetulia na vikanisa vyenu, mmejaa migogoro, kuviziana, kuendeana kwa waganga, na hata baadhi yenu inawezekana mmehusika kwenye vifo fulani vyenye utata wa ndugu zenu humo kanisani.